Karibu tena mtazamaji, tuendelee na msururu wa taarifa zetu. Polisi huko Rarieda, kaunti ya Siaya, wanamzuilia mtu mmoja kwa tuhuma za kuendeleza shughuli za ibada potovu katika eneo hilo. Wanawake watatu na watoto watano pia wanaoshukiwa kuwa na kikundi hicho wanazuiliwa katika hospitali moja baada ya kuokolewa kutoka kwa nyumba zao wakiwa wagonjwa, lakini wamesusia matibabu. Mwanahabari wetu kutoka Kisumu, Ouko Kusa, anaripoti.
Ndani ya kaburi hili kuna mwili wa Winnie Awino. Kifo cha Winnie na maziko yake ya haraka ndicho kilipelekea kunaswa kwa wafuasi wa dhehebu tatanishi wanaoishi hapa katika kijiji cha Boi katika kaunti ya Siaya.
Baadaye ndio tunasikia hiyo mtoto vile ameanza kugonjeka akupeleka hospitalini.
Majirani wanadai kuwa Winnie, ambaye alikuwa ametimiza mwaka moja na nusu tu, alinyimwa matibabu na wazazi wake wanaodai kuwa dawa za kawaida zinakiuka imani zao za kidini.
Hata kliniki waendi, hata hospitali waendi. Sasa tunataka serikali achukue jukumu ya hii kanisa, watoke hapa.
Msako mkali ulianzishwa na utawala wa eneo hilo ukiungwa mkono na wanakijiji wenye hasira, baadaye ungesababisha kukamatwa kwa washukiwa kadhaa wa wafuasi wa dini hilo.
Lakini jana tumenasa moja ama ngapi?
Tumenasa moja tu, Morris
Morris
na watoto wa Joshua.
Tulikuta watoto katika kituo cha afya cha Ong'ielo wakiwa wameharibiwa na upele na huku wakilindwa kwa ukali na mama yao. Josephine Atieno ameapa kutoruhusu aina yoyote ya dawa kutolewa kwa wanawe.
An korka kora nyithindagi.
Kulingana na mimi, nimeshawapa watoto wangu kipimo cha dawa ya kutosha na kama unavyoona tayari wanapona.
Mimi simezi dawa, mimi nikiwa mgonjwa Mungu ananiponya.
Mumewe Elizabeth, David Ochieng, ambaye anadai kuacha kanisa hilo, sasa anamtaka achukuliwe hatua za kisheria.
Nishaongea mara mingi, huyo bibi yangu amekataa upande ya matibabu. Sasa serikali ndio sasa aamue.
Polo Piach au Mbinguni Moja kwa Moja inasemekana kuwa ndilo jina la kanisa hilo, lakini baadhi ya wafuasi wake walifichua kwamba wanaitwa Jokristo au Wakristo.
Hawana kanisa, hawana jina la kanisa, hawa tu wanaabudu kwa nyumba ya mtu.
Waogi, watoto wagonjwa wapeleke hospitali.
Beatrice Achieng ni wa dhehebu hilo la utata. Wanakijiji wanasema amekuwa akiugua kwa muda mrefu zaidi na hata kupoteza mtoto mchanga hivi majuzi. Na tukisalia hapo kwa vidonda sugu, Rams siyo jina lake halisi, ameathirika vibaya na vidonda hivyo. Mwanafunzi huyu wa darasa la 5 mwenye umri wa miaka 11 amejaa vidonda hatari katika sehemu zake za siri vinavyomsababishia maumivu makali.
Inawasha.
Inawasha.
Kanisa inasema tusiende.
Ati mkiwa wagonjwa mnafanya nini?
Tunakaa kwa nyumba.
Uchunguzi uliofanywa na wazee wa kijiji unaonyesha kuwa washukiwa wa dhehebu hilo wanapatikana katika vijiji vya Boi na Ogaka huko Asembo Kokise, na wanaweza kuwa zaidi ya watu 20 wakiwemo watoto.
Tulienda kwa Mungu direct. Sisi tulienda kwa daktari ndio tuende kwa Mungu. Tumeenda kwa mtu mkuu ndio watu wadogo wanakuja.
Ouko Kusa, NTV.
Tunaenda kwa mkubwa. Mungu first, anything come before God.
Haya mtazamaji, ndio hayo mambo.